Nyingine ya kuongeza nguvu zaidi kibinadamu. Hata kama utasema unajua nilikuwa naona kuna gepu fulani, sio sawa, sio sawa. Hakuna kitu special ambacho mwanadamu unaweza kukifanya mwingine akashindwa kukifanya. Mtatofautiana level, yani level. Huwa nawaambia watu wa Manara TV, yani wewe kama cameraman mzuri sana, unarekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yani au wewe mhasibu hodari, unazijua hesabu mpaka ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo, labda njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea, washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama wamefanya kazi ndogo, wamefanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme, yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya, Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule aliosema, nadhani mwaka ule ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga na Yanga. Kwa hiyo nikawa najua hamu ya wanayanga ni nini. Hamu ya wanayanga ni kusema, kwa sababu haiwezekani mfano tuna mtu yani wapinzani wanatubox, sababu utani wa Tanzania una raha nyinyi hamjui tu, wakati mwingine baadhi yenu wanaufanya kama vile ni vita, lakini unaleta amani katika nchi, unaleta utulivu katika nchi. We piga mule mule, usende usipige chini ya mkanda, piga mule mule, lakini wakisema msikae kimya. Yaani mimi mtu hawezi kuwa huko msemaji wa timu nyingine aiponde Yanga kisa kwa sababu kuna mengine tuyapuuze, yako ya kuyapuuza, lakini kuna mengine lazima ujibu, tujibu. Watu wa mpira nataka hivyo. Huko mtaani wanatambiana huko. Leo watu wanataka kuzungumzia udugu Umara, Kachulile Kachola, ndio raha yenyewe, ndio football hizo. Hizo swaga. Wao wanasema hivi, nyinyi semeni hivi. Sisi tukisema hivi, wao jibu hivi. Ina raha, inaletesha harmony kwenye nchi. Watu baada ya kuhangaika na mambo, ndio maana vijana wa Tanzania hapa mwambie bwana, sisi tukaandamane leo, alafu siku hiyo jioni anacheza Aziz Ki, huwezi kumpeleka, nakaa kwenye TV yake. Kazi inayofanywa na wasemaji wa club zote, Simba, Yanga, Azam, Singida, nani, Coast, wafanya kazi nzuri. Wengine wanaulizaga kwani wasemaji wana faida gani? Wanacheza namba ngapi? Kuna swali naulizaga wanacheza namba ngapi? Namba inayochezeka, unaona hamasa iliyopo ya mpira, utalinganisha na nchi gani Afrika Mashariki na Kati? Kuna kazi imefanywa na kundi la wasemaji, na mimi kama legend katika eneo hilo nawapongeza wote wa Simba, wa Yanga. Tunataniana, tunacharurana, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, hawa wote wamefanya kazi nzuri, pengine kunizidi hata mimi, labda mimi tu na vitu vyangu exception. Swali la mwisho jamani, na mimi nimechoka.
Sawa, swali la mwisho jamani, tumalize pale swali la mwisho.
Asante. Mimi naitwa Lugano Israel kutoka EFM Radio. Kwanza nikupongeze sana kwa hiki ambacho umekifanya na kwa hotuba nzuri sana ambayo umeitoa kwa hekima na busara nyingi sana. Lakini Haji ni afisa habari au msemaji ambaye amewasaidia vijana wengi sana kujifunza mengi kutoka kwako. Ukiwa upo Yanga, hata vijana ambao wameingia Yanga pia wamepita kwenye njia zako, lakini ni Haji ambaye wengi wamejifunza anapokosolewa, Haji anakuwa ni mtu ambaye anajenga chuki kwa baadhi ya watu wanapokuwa wanakosoa mambo yake. Umeongea kitu kizuri sana mwishoni mwishoni pale kwenye hotuba yako. Ulisema kwamba unaenda kuwasamehe watu na wewe uko tayari kuomba msamaha kwa ajili yao. Sasa tunajua kabla hujafungiwa kuna mambo mengi ambayo yaliendelea huko nyuma. Tumtegemee Haji ambaye Ataenda kubadilika kwenye eneo hilo, hasa anapokosolewa, asitengeneze chuki kwa watu na kutengeneza vita ambavyo havina msingi.
Unatokea wapi msema?
EFM Radio, naitwa Lugano Israel.
Mimi jamani, ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sijawahi kwanza kumchukia binadamu. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, alafu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani nyinyi mnajua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao ni Haji, Haji, Haji. Hamwajui. Kwa hiyo mimi ndio nasema chuki, tena chuki ndio naumie tena. Yaani mimi ninayetukanwa, mimi ninayedhalilishwa, mimi ninayekosolewa hata katika jambo la uovu. Nimefungiwa hapa, kuna redio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya redio kubwa iliyosajiliwa, iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa. Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka na Haji. Sasa mimi nakaa kimya, afu naambia mimi nina chuki. Sasa mimi chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme, sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi na chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti tusameheane niliowakosea na walionikosea, nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu, wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili. Ni ungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sorry kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sorry, huna unachopungukiwa, nothing to lose. Kumwambia mtu sorry haina maana kwamba mimi nina chuki. Sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother. Hamna Mtanzania yote mwenye endorsement kunizidi. Au nataka niseme baadaye muonekana nani anajisifu kweli, nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shehe? Hapana, hapana. Sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea, wanasema fa amma sabana almaa sabban. Sababu ya kupata riski wakati mwingine ni watu wakikupinga, yale makampuni yanakuja, kwani anamkosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja hadi sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza sijui ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndo wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee, waendelee kwa sababu